Mimi huwa natumia akili yangu sana, situmii akili ya mtu, natumia akili yangu sana, na ndio maana nilivyoona kwenye mtandao watu wananipigia simu, wananchi wangu wa Manga wananipigia simu, inakuweje? Wengine wanazusha kwamba mimi nimechukua hela CCM. Umeona? Sasa mimi nikatumia akili tu ya ziada ya kuzaliwa, nikatulia, nikashusha pressure, nikatulia, na ndio maana sikuongea neno lolote kujivua au kuwasapoti wao. Mimi hapa sijavuliwa wanachama, ninaamini hivyo, sijavuliwa wanachama, ila viongozi Mbeya mjini wasipotumia busara na akili zao za kuzaliwa wanakurupuka kuendesha chama cha Chadema Mbeya mjini.
Kwa hiyo hujavuliwa wanachama mpaka sasa kama hujapata barua au?
Yes. Sijapata barua ya kuvuliwa wanachama mpaka sasa. Ila naona ndio kwenye mtandao, na barua moja tu ndio sambaa kwenye mtandao. Mimi ya kwangu sijaona.
Okay.
Ndio.
Kuna barua kwamba wewe na diwani wa kata nyingine ipi imerejeshwa baada ya kwamba alifukuzwa mmoja Kajigiri, au pengine labda ndio sababu hizo, pengine kuna mambo ambayo tumesikia kutokana na hilo.
Unajua mheshimiwa mtangazaji, mimi ni mtu mzima, si ndio? Mheshimiwa mwenyekiti wa Mbeya mjini aliongea male maneno hadharani, si ndio? Kwamba Mheshimiwa Newton tunapendekeza avuliwe wanachama. Ni siku ya ngapi leo? Nahisi kama ni siku ya tano Kama siku ya tano mimi sijapata jibu lolote. Wanaongea wao ofisini kwamba hawa waliorejeshwa ni wawili, waliojivua ni wawili. Mimi sina taarifa. Sina taarifa. Nina taarifa ya kwamba mimi napendekezwa nifutiwe wanachama. Kanda ndio watatoa tamko. Sasa mimi nasikia, lakini mimi ni mtu mzima, nina watoto, nina familia, wananiuliza kila siku. Sina la kujibu, niko dilema. Sasa ni mtu mzima na mimi na mawazo yangu. Uwezo kwa unaongea mambo ya mtu mzima bafuni tu unakaa na unakaa tu unaongea unafikiria nimfanyie hivi nimfanyie hivi, nimhurumie nisimhurumie. No. Muite mtu, kaa naye, kwa nini umefanya hili na hili ya kujibu? Lakini nimeshakalishwa nishajibu. Kama waliona nini wangeonyesha majibu, kama kweli wenyewe ni wa kweli wangeonyesha majibu yangu niliyoandikia kwenye barua. Na barua ninayo.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe msimamo wako ni nini, kwamba uko tayari kusimamishwa kwa Chadema ama bado unajua ni diwani wa Chadema?
Yes. Mimi kwa sababu kwa katiba ya chama kusimamishwa wanachama sio tamko la mtu, ni barua unapopewa wanachama. Kwa sababu mimi ni mwanachama vile vile, bahati nzuri nikawa diwani, mimi naongoza watu. Hivi leo unamwambia diwani nimemsimamisha wanachama. Je, wananchi wako kule nimeshawaambia kwamba nataka nimsimamishe? Kwa mimi naamini kwamba bado ni diwani wa wanachama wa kata ya Manga. Ila kwa sababu kama wao wamenitoa kwenye wanachama sawa, lakini mimi naamini kama ni diwani wa kata ya Manga.
Okay. Kwa kupitia chama hicho cha Chadema bado huwezi kuwa chama bado.
Sasa hiyo mambo ya kwa chama au kuto kwa machama kesho nitatoa tamko. Hili swala mimi nalisikia na mimi kwenye mitandao. Nasikia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ukiingia YouTube unaona pale mwenyekiti wa wilaya Mbeya mjini anavyojieleza. Lakini mimi naweza nikasema usipotoshe umma. Usipotoshe umma wa Tanzania, usipotoshe wanachama wa Tanzania wa Chadema, usipotoshe mwenyekiti taifa Mheshimiwa Mbowe. Huyu mwenyekiti wa Mbeya mjini ni kwani ni mpotoshaji. Mimi hakuna barua yoyote, kwanza namba moja, hakuna barua yoyote niliyopewa mimi ya kufukuzwa wanachama. Mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia kwenye vyombo vya habari. Ndio.
Kuna swala la barua kama uliandikiwa barua sijui mjieleze, hii nalo likoje pengine sasa?
Hili swala la kuandika barua kwamba tujieleze, ni kweli kuna mwezi wa 5 tuliandikiwa barua kwamba mujieleze kwa nini mlipata safari ya kualikwa kwenda kwa Mheshimiwa Naibu Spika bungeni Dodoma. Mimi nikaenda nikajieleza mbele ya kamati tendaji wilaya. Nilipojieleza kamati tendaji wilaya, tulikuwa naingia moja moja, kila mtu alijieleza kivyake. Lakini baada ya siku 7 nikapigiwa simu, kuna barua yako inatakiwa uichukue. Nikaenda kuchukua ile barua kuisoma, nikakuta inaniambia ujieleze kwa maandishi, kwa maelezo yale ulikuwa unatueleza siku ile wakati tunakuhoji ana kwa ana. Lakini mimi nikafanya jitihada hizo za kuheshimu chama na kuheshimu viongozi, nikaenda nikaandika ile barua, nilivyoandika ile barua nikasambaza, nikapeleka wilayani, nakala nikasema nakala kwa mstahiki meya, nikasema nakala kwa ofisi ya mkoa, nakala ofisi ya kanda, nakala mimi mwenyewe nikabaki nayo na ushahidi ninao kwamba mimi nishawajibu. Sasa nashangaa mwenyekiti Mbeya mjini anapotosha wana Mbeya au wana Tanzania kwa ujumla na wapiga kura wangu kwamba wamestua kwamba kwa nini diwani anafukuzwa, kwa nini diwani hana nidhamu. Kwanza mwenyekiti amenikosea, anaongea vitu vya uongo ambavyo havipo. Kama anataka ushahidi, Mimi na vielelezo vyote. Barua ya kwanza aliyonitumia ninayo, ya pili aliyonitumia ninayo, na vile vile ninayo barua ambayo niliwapelekea wao. Ninayo. Kwa hiyo anawapotosha, anapotosha umma wa Tanzania.
Okay.
Na hiki chama ni chama cha wananchi, ni chama cha Watanzania. Kwa wakiendeshi chama kwa sababu ya mtu fulani, kwa matakwa fulani. Ndio hilo.
Tayari pamoja.